Pongezi hizo Martine Shigela amezitoa kwenye ziara ya kikazi ya siku mbili wilayani Bukombe iliyokamilika jana baada ya kufika kukagua mradi huo katika hospitali ya wilaya. Mkuu huyo wa mkoa wa Geita ametumia fursa hiyo kuwaasa watumishi wa idara ya afya wawe na lugha zenye staha kwa wagonjwa.
Ili asiwe maneno tu ya kusema tuna 900, lakini 900 imefanya nini? Sasa nimeona pale kuna emergency ambayo kwa kweli ni emergency ya kisasa, na nimefarijika kuona kwamba mmekuwa wabunifu, mmefanya huduma mkaipanua zaidi kuliko michoro iliyokuwepo mwanzo. Kwa hiyo hongereni sana sana wana Bukombe kwa kuboresha miradi hii na kuifanya kuwa ya kisasa.
Pia amewatia moyo kumwagiza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Bukombe Lutengano Mwaliba afuatilie upandaji wa madaraja yao.
Sasa utumishi wote kutambua wale ambao hawajapanda madaraja wanastahili kupandishwa wapandishwe. Na niombe sana mkurugenzi wasimamie watendaji ambao wanahusika kupandisha madaraja, basi wayapandishe kwa haraka iwezekanavyo.
Awali akisoma risala kwa mgeni rasmi, mganga mkuu mfawidhi wa hospitali ya wilaya Dr. Nyamhanga Lange ametaja gharama hizo
Hospitali ya wilaya Bukombe ni miongoni mwa hospitali kongwe katika halmashauri za wilaya zilizoko Tanzania. Hospitali hii ilinufaika na fedha kutoka serikali kuu kwa mpango wa kukarabati hospitali kongwe, ambapo hospitali ilipokea shilingi milioni 900 tarehe 6 Januari ya mwaka huu 2023 kwa ajili ya utekelezaji wa mpango wa ukarabati wa hospitali kongwe.
na ametaja pia faida.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu ukikamilika utaweza kuongeza idadi ya wateja watakaohudumiwa kutoka idadi ya sasa ya 151,000 mpaka kufikia wateja 250 wanaozunguka hospitali ya wilaya pamoja na wilaya jirani za Mbogwe, Ushetu na Biharamulo.
Nikiripoti matukio kutoka wilayani Bukombe mkoani Geita, ni mimi Makunga Peter Makunga, Online TV, Bukombe, Geita.